Moja kati ya watu waliobarikiwa talanta ya kukupa kile ambacho wewe unakuwa ukifahamu ni wanahabari. Wanahabari ni watu pekee ambao wamejaliwa kukuhabarisha katika taarifa tofauti tofauti ambazo unakuwa wewe pengine huzifahamu, ila wanakurahisishia zikufikie kiganjani mwako. Moja kati ya watangazaji ambao ni wa online lakini wana mchango mkubwa sana katika soka la Tanzania. Nazungumzia soka la wanawake ambalo pengine linaweza lisiwe linaimbwa sana au zisiwe stori kubwa kwa watu masikioni mwao, lakini ndo mtangazaji pekee wa online ambaye yupo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya Zikomwa ambazo zinatolewa nchini Zambia. Anaitwa Issa Mbuzi. Kwa nini Issa Mbuzi? Atuanze kwanza hapo leo, mtazamaji wa Ayoma TV atuambie kwa nini aliamua kuacha majina yote afu akaona Issa Mbuzi. Kiongozi, habari yako?
Niambie Jafet.
Shwari, uko poa?
Niko vizuri?
Leo kidogo utupe kile ambacho sisi hatukifahamu. Kwa nini Issa Mbuzi? Yaani sababu tunajua ili jina ukilibadilisha unapata GOAT. GOAT tunajua ni greatest of all time. Tupe kidogo maana ya mbuzi. Hii ilitokana na nini kiongozi?
Wapo ambao huwa wanahisi kwamba nilibadilisha kutoka kwenye greatest of all time kuja kwenye Kiswahili kwa maana ya mbuzi kutokana na shughuli ambayo naifanya kama ambavyo umenitambulisha hapo ya soka la wanawake. Lakini ukweli ni kwamba mbuzi ni jina ambalo mimi niko nalo tangu nikiwa mdogo, tangu nimezaliwa na nalitumia hilo. Ni miongoni mwa majina ambayo yapo kwenye ukoo wetu. Watu wanaamini kwamba watu ambao wanatoka Songea ni watu ambao wanatumia sana majina ya wanyama. So mimi nimetokea kule. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu nikimwambia mimi nimetokea Songea, afu akaelewa kuna kina Simba, kina Mbawala, kina Swala, kina Sungura.
Kaelewa.
Kwa hiyo ni kawaida. Kwa sasa hii GOAT imekuja kuanishwa kwa sasa hivi kutokana na kile ambacho nakifanya, na ndio maana watu wanahisi pengine nimeibadilisha kutoka GOAT ya Kiingereza na kuwa ya Kiswahili kwa maana ya mbuzi.
Naam. Tukirudi kwenye upande wa hiki ambacho kimetokea, kwanza pongezi kwa kutuheshimisha sisi kama wanahabari kwa upande wa online. Lakini ilikuwaje hasa mpaka ukaingia kwenye tuzo hizi? Tuanzie hapo. Ilikuwa vipi mpaka ukajikuta kwenye tuzo hizi?
Zile ni tuzo ambazo kwanza huu ni msimu wa pili zinafanyika, na ni tuzo ambazo huwa zinatolewa taarifa kwamba kama una vigezo unahisi unaweza ukawania tuzo fulani, basi tuma vielelezo vyako. Kuna namna ambavyo unajaza kwa wao wanachagua kulingana na vigezo ambavyo uko navyo pamoja na kazi ambazo unazifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nilibahatika kutokea hapa ofisini kwetu, ingawa kuna watu kadhaa pia waliomba hapa. Mimi binafsi nikawa nimepata hiyo nafasi ya kuwania mwandishi bora wa kiume, not wa kiume, mwandishi bora wa habari Afrika. Kuna watu wanatoka Kongo, kuna ambao wanatoka Zambia, kuna Afrika Kusini, kuna Nigeria, lakini Watanzania tuko watatu tu, mimi na jamaa wengine wawili kutoka kwenye media zingine. Kwa hiyo sisi ndo tumebahatika kwa upande wa Tanzania kuwakilisha na kuwania hizo tuzo za Zikomo, so Zikomwa ni Zikomo, ambazo zinafanyika tarehe 15, na jana ilikuwa ndio mwisho wa kupiga kura, jana Oktoba 10.
Zikomo. Zikomo. Okay. Mwisho kupiga kura.
Kwa hiyo tunasubiri tu tarehe 15 pengine kama kura zitatosha basi mimi nitakuwa miongoni mwa washindi ambao watatangazwa.
Kombe la dunia kwa upande wa wanawake. Tanzania inatuwakilisha kule Serengeti Girls. Michezo pia imeanza. Ni ipi tathmini yako kwa upande wa Serengeti Girls katika uwakilishi wa nchi michuano hii ya kombe la dunia?
Sisi tunakuwa ni kama timu tatu miongoni mwa timu tatu ambazo zinashiriki kwa mara ya kwanza. Tangu huu ni msimu wa 7 yale mashindano yanafanyika. Mwenyeji India anashiriki kwa mara ya kwanza, Tanzania tunashiriki kwa mara ya kwanza pamoja na Morocco. Na wenyewe pia wanashiriki kwa mara ya kwanza. Na Tanzania anacheza tarehe 12, anacheza na Japani kwa maana ya kesho.
Kesho.
Ukitazama Tanzania anatazama kama underdog kwa sababu ya kwanza ndio anashiriki, mpira wetu ndio kwanza unakuwa. Japani wao washashiriki mashindano mara kadhaa na wamekuwa na timu imara za wanawake. Si mchezo rahisi, lakini naweza nikakwambia kitu Jafet, mimi naamini, imani yangu inanituma Tanzania tunakwenda kufanya vizuri kwenye haya mashindano, kwa sababu target ya benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Bakari Shime, mchawi mweusi, ni timu walau ifike hatua ya robo finali. Lakini mimi naamini timu ina nafasi ya kwenda mpaka zaidi ya robo finali, kwa sababu walikuwa England, wamefanya pale kambi ya wiki mbili, Wamecheza na timu ambazo ni imara.
Zaidi ya robo finali.
Wale unajua ile ni Ulaya, England ni taifa ambalo limepiga hatua kwenye mpira wa wanawake ni muda mrefu sana. Ligi yao ni imara, ina wachezaji wengi bora. Tanzania tumepata nafasi ya kucheza. Tulicheza na timu ya wanawake ya Southampton pale. Tulitandika pale 3. Sawa. Tulicheza pia na klabu moja ya pale pale ndani, tulitoka nayo sare ya bao 1-1. Lakini kutoka sare kuifunga timu ambayo inashiriki ligi kuu ya England, hiyo kwangu mimi naona ni zaidi ya Japani, ni zaidi ya Canada ambao tunakwenda kushirikiana nao. Kwa sababu nikwambie kitu Jafeti. Timu ya taifa ya Tanzania, natoa mfano japo ni kama havihusiani. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikacheza na Arsenal, afu akaifunga Arsenal 3. Si ndio? Alafu timu hiyo ya taifa ya Tanzania inakwenda kukutana let's say na Djibouti. Ni madaraja mawili Tofauti.
tofauti.
Kuifunga tu Arsenal inawapa imani wachezaji kwamba kama tumewafunga Arsenal ambao ni imara, basi hata Djibouti tunaweza tukamfunga. Si ndio? Sasa kama Tanzania waliwafunga Southampton, walizifunga timu za pale England, manake wanaamini hata timu kutoka Japani, Canada na Ufaransa watazifunga. Kwa kwangu mimi naamini ni nafasi ya Tanzania kufanya vizuri kwenye haya mashindano kulingana na kikosi ambacho tuko nacho. Tuliona mpaka wanafika kwenye nafasi wa kufika kwa bahati mbaya. Walimfunga Kameruni ambaye ni gwiji kabisa. Gwiji katika soka la Tanzania, soka la Afrika. Walipata shida wakiwa kwao, tuliwafunga, wakapata shida wakiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo ile ni ishara tosha kwamba Tanzania tuna timu imara na inakwenda kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Wanacheza na Japani mchezo wa kwanza, watacheza na Canada mchezo wa pili, kisha watamaliza na Ufaransa mchezo wa tatu. Katika hiyo michezo yote sisi tunahitaji alama 6 ili tuende katika hatua ya robo finali. Kitu ambacho kinawezekana. Tukishinda kesho, tukimfunga Japan, tukimfunga Canada, Ufaransa tukitoka naye tu sare, inatosha sisi kutuvusha kwenda kwenye hatua inayofuata. Na hiyo inawezekana kulingana na aina ya kikosi ambacho tuko nacho. Mimi naamini timu yetu ndio timu ambayo imekaa kambini zaidi kuliko timu nyingine zozote. Na nature ya soka la wanawake na timu za wanawake, ili timu yako iwe imara, lazima ikae pamoja kwa muda mrefu. Unaona Simba Queens? Simba Queens ni timu ambayo imejengwa kwa misimu minne. Hii Simba Queens ambayo sasa ni mabingwa mara 3 wa ligi kuu soka, wameshiriki, wanakwenda ligi ya mabingwa mwezi wa 7 tu hapa mashindano yanaanza, wamekuwa mabingwa wa CECAFA. Ile timu kaka imejengwa kwa miaka 4. Sawa, kinachofanyika ni kuongezwa tu baadhi ya wachezaji ambao huyu kidogo amepungua uwezo, analetwa huyu, anaongezwa huyu, ongezwa huyu. Na ndio maana Simba anafanya vizuri tofauti na timu zingine zina struggle. Mfano kama Yanga. Yanga hawajapata nafasi ya kutengeneza timu yao kwa muda mrefu. Mfano kama msimu huu, japo nimehama kidogo, japo msimu huu Yanga wamesajili wachezaji 10 wa kigeni. Hao wote ni wapya. Wana struggle kutengeneza timu. Na juzi nilimwambia Edna pale, nikamwambia hii timu ndio imesajili wachezaji bora lakini bado haina quality player. Haijapata yani timu bado hujapata timu lakini una wachezaji. Sasa kija kwenye timu ya taifa Serengeti Girls, ile kaka ishakaa kambini zaidi ya miezi miwili. Kwa maana yake Jafet anajua Jafet anacheza hivi, Jackie anacheza hivi, Mbuzi ukimpa mpira huu anacheza vizuri, anafanya vizuri. Ndio kitu ambacho mimi naamini kitatubeba kwenye haya mashindano.
Mwalimu ameelewa kikosi chake kiundani, ana nafasi ya kukitumia vile atakavyo kwa sababu anauelewa na anaelewa saikolojia ya kila mchezaji mmoja mmoja. Katika vikosi vya Canada, Japan, Kikosi cha Wafaransa, kipi ni bora ambacho kinakupa shaka kusema kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu?
Ndio. Unaweza ukaona Japani kama vile ni kutokana na taifa lao lilivyo, eh? Unaweza ukaona kama ni timu ambayo sio tishio. Lakini kaka wale ni wana timu ambazo sio kwa wanawake tu. Timu zao zote zina kawaida ya kuwa solid, timu ambazo zina determination, timu ambazo hazikatagi tamaa. Kwa hiyo huu kwangu mimi naona ni mchezo mgumu zaidi kuliko michezo mingine yote. Na ugumu upo kwenye sehemu mbili. Moja, aina ya timu ambayo tunakutana nayo, lakini mbili, huu mchezo ndo utatupa sisi mwanga. Endapo tutapoteza huu mchezo, wachezaji wataingia hofu. Mchezo wa pili wanaweza wasicheze vizuri na wakapoteza tena. Lakini tukishinda, tunaamini tumemfunga Japani, Canada akija tutamfunga pia. Ufaransa akija pia tutafanyaje? Tutamfunga. Kwa ugumu upo hapo kwa sababu aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nayo ni timu ambayo haichoki. Ni timu ambayo inapambana wakati wote na ni timu ambayo pia inahitaji kuonyesha pia dunia kwamba hata wao Japani wamepiga hatua kwenye mpira wa wanawake.
Kutokuimbwa sana kwa ligi ya wanawake hapa Tanzania bara, kutokuimbwa sana kwa ligi ya wanawake Afrika, Pengine inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuonekana kwamba ligi hii ya upande wa wanawake ni dhaifu.
Ligi kuu ya wanawake Tanzania ipo kwenye top 5 ya ligi bora Afrika. Ipo kwenye top 5 ya ligi ambayo inaruhusu timu kucheza home and away. Ipo kwenye top 5 ambayo ligi inaanza mpaka inaisha pasipo na matatizo yale ya kuzidi. Sio kama matatizo hamna, matatizo yapo. Lakini kwa sababu bado hatuja showcase kwenye mashindano makubwa, na ndio maana inaweza kaonekana Tanzania kama ni underdog. Lakini mpira wetu sasa hivi umepiga hatua kama ambavyo tumewataja Simba Queens wanakwenda kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Timu yetu ya taifa hii ya wanawake under 17 iko World Cup. Timu yetu ya Twiga Stars ishakuwa bingwa COSAFA mara moja, wale Kilimanjaro ishakuwa bingwa COSAFA. Kwa hiyo ni mpira ambao unakuwa ingawa bado haujaonekana kwenye level ya dunia. Kwa hiyo sasa ndo inaanza. Tukifanya vizuri hapa sasa, manake tochi zote zitatumulika sisi.
zitatumulika
Wadau mbalimbali, FIFA wenyewe, CAF wenyewe wataanza kulitupia jicho taifa la Tanzania kwamba okay, kumbe hata hawa wana timu, kumbe hata hawa wamepiga hatua kwenye mpira wa wanawake, kumbe hata hawa wanaweza kucheza mpira wa wanawake na wakapata mafanikio.